Naam, tena.
Nakuletea maji.
Ah, asante kwa kuniletea maji.
Nakuletea hapa.
Ah, sawa, asante, nitachukua baadaye.
Sawa.
Asante. Ah, unasahau kuniwekea maji.
Sawa. Hizi vyombo. Father, mimi naenda kudozi.
Na kudozi.
Choka. Mm. Yeah, good night.
Okay, na usisahau kesho kuna safari ya kwenda. Sawa?
Sawa. Lala poa.
Ah, sawa.
Father. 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 Father, nini? Nini? Amka. Amka ni nini? Oh, amka nini?
Hello? Ati? Sawa, nipatie dakika kidogo nakuja. Eh. Sawa.
Usijali, wacha tutampeleka mochari, alafu tutaendelea na uchunguzi. Lazima tutajua kilichofanyika. Wewe unafanya nini hapa?
Mmetoka wapi na mnaniuliza kama nyinyi ni akina nani?
Unataka kujua sisi ni akina nani? Wewe amka hivi.
Jitambulishe kwanza.
Amka, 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 amka bwana. Wewe amka bwana, amka. Wewe amka bwana. Twende, twende, utaongelea mbele. Madam Stella, pole sana kwanza kwa msiba. Tungependa tushirikiane kwa maongezi kidogo, tujue vile mambo yalivyokuwa. Tungependa tujue maongezi yenu na mzee siku za mwisho yalikuwa vipi, mlikuwa na ugomvi vile ama yalikuwaje?
Hata kama mzee hakuwa mtu wa kuongea sana, but alikuwa mtu tu ni loving. Pia siku ya mwisho nakumbuka nilimwish good night kwa sababu nilikuwa naamka kwenda shule na mimi nikaenda kulala, yeye akatoka. Sasa asubuhi nilipoamka nyuma ya nyumba kuenda hivi nikampata amelala.
Nikapiga mayowe, nikaita majirani.
So mzee, umesema hamkuwa na shida yoyote. Kunaweza kuwa labda majirani nini, mtu walikuwa wanadaiana vile, labda walikuwa wanaulizana vitu fulani, ndo labda haya yakatokea.
Hapana. Hakuwa na deni, sijui kama alikuwa na deni ya mtu, lakini hakuwa na ugomvi na mtu.
Okay, shukrani kwa ushirikiano wako. Nafikiri tutaendelea na upelelezi wetu na tunatumai kila kitu itakuwa sawa. Lazima tutajua mhalifu ni nani. Asante sana.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo, ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na nina nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo, ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na nina nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo.
Hello?
Hello baby, mambo?
Unasemaje?
Akibai, nimekumiss, nataka kuja kukuona.
Ati unakuja?
Eh, naomba kuja. Kwani kuna shida? Mbona unashangaa sana?
Sina mood leo, sawa?
Sasa unatarajia nani anifariji? Huna muda hata ya kuniona, surely.
Ah.
Hapana Moses, mimi nakuja. Sweetheart? Really? Mm. Mbona uko hivyo? Hebu niangalie. Mm. Uko sawa? Umebehave tofauti, kwani kuna nini? Uko sawa? Hmm? Baby. Smile. Kuna nini tangu Fadha akufe ama unipendi? Serious baby, unaenda? Really, sweetheart? Siku
Kwani hiyo chakula ifiki?
Babe, si naleta.
Ah, we.
Uko na attitude aje?
Unapika miaka 2.
Naleta.
Ah.
Hey, Oh boy. Ama nimemkosea? Yeah.
Siharakishe wewe.
We? Huyo atanionyesha mama. Acha nimpelekee nisipigwe huku.
Weka uondoke.
Kai, hadi leo hutaki kukaa na mimi mpenzi wangu, ama nimekukosea? Mambo yamebadilika sana.
Sweetheart. Kwani chakula haikui? Na usisahau kuweka nini? Eh, pilipili. Sawa.
Hapana Moses, isifikie hapo. Mpaka unasusia mapenzi yangu kweli? Mungu wangu, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Ah, sina baba, mpenzi amenigeuka. Mbona sielewi mimi? Hapana, kuna kitu hakipo sawa.
Naona umetufuata sana. Shida yako nini? Shida yako nini? Wewe nani? Naona umetufuata sana bwana.
Hey, simsubiri niwaambie. Naona sana mmefuata wauaji, mmekimbiza watu mtaani kote. Naona hizi kazi zenyu hazitawahi fua dafu.
Unamaanisha nini?
Najua mnatafuta muuaji wa mzee Robert. Mimi namfahamu. Naomba mnipe nafasi nikawaelekeze, kwa sababu hizi kazi zenyu hazina maana kwa sasa.
Jamaa anaongea nini? Hebu simama wewe tukuelewe.
Hapana, si mi nawaambia ukweli.
Wewe unaongea nini wewe? Hebu simama kwanza. Aha.
Kama muamini basi tuendeni, twende nikawaonee.
Hello? Uko wapi?
Sawa, fanya hivi. Nakusubiri nyumbani, njoo sasa hivi. Sawa? Eh, sahi sahi. Eh. Kuna story nilikuwa nataka nikwambie. Unaona hiyo story ya budako kukufa.
Moses, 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 you under arrest. Uko chini ya ulinzi mkali sana. Huyu ndiye muuaji wa babako huyu. Wewe kuja. Songa, songa, songa kidogo, huyu ndiye muuaji.
Mimi ndiye shahidi.
Aha. Uliona nini?
Mimi najua mtu mwenye aliona kabisa hii maneno.
Aha.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili usiku. Huyu anajua.
Haiwezi kuwa huyu.
Mwache Maka aongee, mwache Maka aongee. Mwache Maka aongee. Mwache Maka aongee.
Wewe songelea hapo wewe.
Mwache Maka aongee.
Haiwezi kuwa huyu.
Hebu tueleze Maka, ilitokeaje?
Nikwambie story ya
Ilikuwa ni siku ya Jumapili saa 4 usiku. Nilienda kwa mzee Robert kumwona Stella, mpenzi wangu. Nilipofika pale, nilimkuta mzee Robert akiwa amesimama nje ya nyumba yake. Ilibidi nijifiche ili mzee asinione. Ghafla niliona mtu mwingine akinyemelea, na alikuwa ni Moses. Kwa bahati mbaya, mzee Robert alimuona kabla hajamuona. Moses hakuja mbele sana, akaanza kurudi alikotoka. Mzee alimfuata kutoka nyuma polepole bila yeye kujua. Mzee hakuwa na ubaya. Alipomfikia Moses, alimshika mabega akitaka kujua ni nani. Lakini Moses alipogeuka, alimvamia mzee, akampiga mangumi huku nikitazama. Aligonga kichwa ya mzee kwa ukuta mpaka mzee akafa hapo hapo. Kisha akatoka mbio. Nami nikatoka mbio. Hapo ndiko nilikokutana na Mr. Ojwang. Akadhani ni mimi ndiye muuaji.
Stella, umesikia? Muuaji ndiye huyu. So Moses, you are under arrest, tunaondoka na wewe. Twende.